Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.
Ujambo mpenzi msikilizaji wa redio Kijamii Kivu popote pale ambako unaendelea kutusikiliza, matumaini yangu makubwa kuwa uko mzima wa afya na wakati kama na huu uko kando kando ya redio yako ili kuweza kusikiliza matangazo yetu. Na kukaribisha kuweza kusikiliza uchambuzi wetu wa habari ambao unagubikwa na habari muhimu leo hii. Uchambuzi wa habari toka waandishi wetu mbalimbali, makala ya michezo na burudani pamoja na habari za kitaifa na zile za kimataifa. Msomaji wako wa siku ni Teomari Makelele Uzile, na upande wa pili na Salone kijana Antoine Malashi Retekenise Santiago. Nasema karibu na tuambatane kwa pamoja mwanzo hadi tamati. Kabla kuingia kwa undani wa uchambuzi wetu wa habari zenyewe kwa kina, hebu tupate habari muhimu ambaye namkaribisha mwenzangu Bukur Tantine Aldama.
Asante sana Omari Makelele Uzile kwa kunipa fursa kuwaletea wasikilizaji wetu habari muhimu leo hii. Tutaanzia katika mji wa Baraka. Mkuu kiongozi wa shirika la rahia la Sosiko RDC ndani ya mji wa Baraka, Bwana Abeka Kozi Chakubuta Jojongonda amesema kurizika na namna mradi wa maji safi ya bomba unavyoendelea ndani ya mji huu ambao unatekelezwa na shirika la kihutu la Oxfam. Huyu amepongeza moja kwa moja shirika hilo pamoja na idara ya serikali husika na maji safi Regideso. Na huko Kalemi mtu mmoja ameuawa kwa kuchomwa moto nao raia wenye hasira kali kisha kunaswa akiiba. Tukio hilo limeripotiwa usiku wa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu ya wiki hii katika kata la Mahito mjini Kalemi. Omari Makelele Uzile. Na huko Butembo, baada ya maziko ya watu 35 waliouawa kupitia bombe zilizorushwa na waasi wa M23 kwenye kambi ya wahamiaji wa ndani ya Mugunga, hatimaye Bwana Kilubiro Muhasa wa chama cha RCD Kamel ameomba serikali kuu ya Kinshasa kufanya nguvu ili kukomesha mashambulizi yanayosababishwa na waasi hao wa M23 jimboni Kivu Kaskazini. Na huko mjini Kinshasa, katika habari za kitaifa, kinara wa chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République Moise Katumbi Chapwe amelahani vikali shambulio lililokuwa na lenga kupindua utawala wake Rais Felix Antoine Tshisekedi uliofanyika Jumapili ya tariki 19 Mei mwaka huu mida ya saa 10 alfajiri katika mji wa Kinshasa. Ni hayo tu kama habari muhimu, mwenzangu Omari Makelele Ozila.
Asante sana Bibu Kurtantine Aldama kwa habari yako muhimu zenye kupendeza kwelikweli. Tuanzie katika uchambuzi huu na mji wa Baraka ni kwamba mtaa wa afya wa Fizi umeanza kazi za kuimarisha vitengo vya uhamasishaji katika maeneo mbalimbali ya mtaa huo. Hivyo ni katika ule mpango wa serikali ambako kwenye mtaa wa afya wa Fizi unatekelezwa na shirika la TPO likisaidiwa kifedha na Benki Kuu ya Dunia. Katika mazungumzo naye Akili Biaombe, mmoja kati ya wafanyakazi wa shirika hilo la TPO DRC, ameonyesha hapa wapi kazi hizo zitaanzia kama alivyozungumza na mwenzetu Safari Alimasi Dilwe.
Ndiyo, BCZ imeingia katika activite ya redynamisation ambayo kwa Kiswahili inaitwa kuimarisha vitengo vya uhamasishaji wa jamii. Hivyo vitengo ni pamoja na CAC, RECO pia na CODESA. Hii ni activite ambayo inatekelezwa na equipe cadre ya zone de sante na itaimarisha vitengo hivyo katika hivi. Tumeanza kwa leo, tumeanza katika aire de sante wala eneo la afya CAC, RECO, Sebele na Kazimia. Hivyo ndio tumeanza leo, na kesho tutaingia katika eneo la afya ama aire de sante ya Baraka. Tutatumika CAC zote 12 katika Baraka zone de sante pamoja na partenaire TPO watatumika mu hizo CAC 12, 6 asubuhi na 6 mida ya 14h. Na kesho kutwa au siku ya tatu tutakuwa mu eneo la afya ya Moshimbaki na siku ya ine tutakuwa Mwangaza. Tunaalika viongozi au chef de quartier au chef de village kuhamasisha wananchi ili kuhudhuria aktivite hiyo, kwa sababu inawahusu, inahusu watu wote. Tukiendeleza kusema kuwa na CAC au hilo vitengo vya CAC si vya afya tu, bali ni vya sekta zote.
Manake inasema kwamba watu wote wala wakaaji wote wanaalikwa kuhudhuria mpango huo. Tunasema kuwa hii ni mpango wa BCZ, sio mpango wa partenaire. Seulement tu partenaire ana accompagner les activités kuona jinsi gani itafanyika.
Tubaki tu katika mji wa Baraka ni kwamba mkuu kiongozi wa shirika la raia la Sosiko RDC ndani ya mji wa Baraka Bwana Abika Kozi cha Kubuta Jojo Ngonda amesema kuridhika na namna mradi wa maji safi ya bomba unavyoendelea ndani ya mji huu ambao unatekelezwa na shirika la kiutu la Oxfam. Huyu amepongeza moja kwa moja shirika hilo pamoja na idara ya serikali husika na maji safi Regideso. Mtazamo huo ameutoa kupitia ziara ya uchunguzi walioendesha kwa pamoja siku ya kwanza ya wiki tunayo kwenye milima inayoinukia mji wa Baraka ili kujua kinachoendelea juu ya mradi huo kama alivyoeleza.
Ndiyo, leo tariki 20 ya siku ya kwanza mwezi wa 5 mwaka wa 2024, sisi kama mashirika ya kiraia tumeondoka hapa kwenda na partenere wetu Oxfam pamoja na service yenye inaitiwa Regideso katika jiji letu la Baraka. Tumeenda na tumefika maeneo ambapo imefikia kukamatiwa maji. Sisi tumeona kule kwenye maeneo ya maji, tuliona kaptage imejengwa vizuri na maji inakuwa inatoka katika mtoni ya Luke inaingia pale kukaptage. Tumeona kabisa banque de canteur, yani ni nafasi ambapo maji yanatoka ku captage inaingia pale ku banque de canteur, pale inakuwa inachuja, inatosha ile yote uchafu, kisha inasukuma maji. Kisha tukaenda ona nafasi ya transit ya maji ayo ingine banaita nyingine banque de canteur ya pili, ile nako wanachuja kisha tena maji inasukuma. Kwa ufupi bwana mtangazaji, ni kukuambia kwamba nafasi zote Oxfam imetengeneza vizuri, na sisi kama mashirika ya kiraia tumewapatia kwanza pongezi na shukurani kubwa, kwa sababu wameona hali ya wananchi wa Baraka, wameona tatizo ya wananchi wa Baraka kwa kukosa maji, na leo sisi wenyewe tumeshuhudia kusema kwamba Oxfam imetenda kazi kubwa sana kwa kupitia mshirika wake Regideso, ambapo wameambatana wote wawili pamoja. Pia tumeshukuru sana bwana Jean Paul ambapo anasimamia kitengo ya Regideso katika jiji letu la Baraka, ambapo ametufikisha pale pamoja na Oxfam, na imeonyesha kwamba kweli kazi imefanyika na imefanyika vizuri, sisi tumefurahi. Pia bwana mtangazaji, sisi kama raia tumepongeza shirika la KTK ambapo limejitolea, ambapo tuliona isiyo mchezo kwa kule chini kushusha matwio na kupasula mifereji hadi maji yatufikie leo hapa Baraka. Kwa hiyo ni hiyo bwana mtangazaji,
Hata hivyo, kiongozi huyo wa shirika la raia Sosiko RDC mjini Baraka ameomba kwa raia wa Baraka kupokea kwa mikono miwili mradi huo wa maji kwa kuyatunza kwa namna zote, kama alivyorejea mara tena Abe Kakozi cha Kubuta Jojo Ngonda kunako mikrofoni ya mwenzetu Nikodem Kashindi.
raia ikuwe na tegemeo kubwa kwa shirika la Oxfam ambapo leo imeonyesha kwamba ina susi na population ya jiji letu la Baraka. Raia itegemee shirika letu la Regideso ambapo limeshirikiana sana na Oxfam kwa kuleta maji katika jiji letu la Baraka. Kwa hiyo ninaomba raia isiharibu hizi bomba, isikate matwio, isiharibu kitu chochote kile ambapo kinasimamiwa na Regideso, kwa sababu Oxfam ametutengenezea, ametusaidia, lakini ataondoka, tutabaki na Regideso. Kwa hiyo pia ni kuomba na Regideso nayo ikamate namna yake yote ile ya kukinga vitu na kuvilinda, na sisi raia pia tuunge Regideso kwa kupitia bwana Jean Paul pamoja na ekipe yake yote. Kwa hiyo ni ile ambapo sisi kama raia tumefurahiwa na hatuna la kusema, kwa sababu ni furaha kubwa sana kuona ambacho sisi raia tulikuwa tukiteseka hapa katika jiji la Baraka. Leo ile ndoto ambapo ilikuwa inatuhangaisha leo sio ndoto, inakuwa ni kitu ambacho kinaonekana. Impression zetu ni kusema kwamba kazi imefanyika vizuri na sisi tumepatia Regideso shukurani zetu za dhati. Pia tumepatia mshirika wetu ONG Oxfam, na kwa yule ambapo alisimamia Oxfam engineer ule ambapo alifanya ile kazi, kwa kusema kwamba sisi tumeshukuru, na sisi kama raia tutaendelea pia kuwaunga mkono kwa kazi zote ambapo watakuwa wanafanya.
Kwa manufaa ya raia. Na pia tumeomba kuna wengine wa partenaire kwa sababu wamekuja katika mambo ya maji kule, kumebaki ingine nafasi ambapo tunaweza hitaji pale kwa kulishia Oxfam, kuna tunaweza hitaji kukuja mwingine partenaire atoshe ingine maji pale pale, kwa sababu kuko tuyau mbili zimebaki pale ambapo wengine wa partenaire wanaweza kuja kukogota ile maji na wanaingiza kwa ile bac de ya decanteur na inasukumiwa pia katika jiji letu la Baraka. Na kwa leo hivi, bwana mtangazaji, ni kuambia kwamba Baraka sasa hivi ni vigumu sana kwenda katika uhaba wa maji, labda raia wa nia mbaya ambapo atafikia kukata matuyau na hilo itakuwa ni laana kwake. Tunashukuru sana partenaire Oxfam pamoja na partenaire wetu Regideso kwa kazi ambapo wanaendelea kufanya katika jiji letu la Baraka.
Daima katika mji wa Baraka kule Mongemonge ni kwamba kazi za kugawa viwanja kwa wananchi waliojorozesha kwenye mradi wa hewa bora kwa ule mpango wa makato ya kisasa zinaendelea vema ndani ya manispaa ya Katanga mjini Baraka, ambako Mongemonge, Mwatembo, Kimanga na Kachungwe ndizo eneo zinazolengwa na mradi huo. Uthibitisho ni wake Enjinia Abedi anayehusika na mawasiliano kwenye mradi huo. Ameanza kwanza kutoa picha ya kazi zinavyoendeshwa na hatua wamefikia kwa sasa.
Najua kama mradi ya lotissement kata mpya yenye inaendelea hapa Baraka ambayo inajulikana kwa jina la Ewa Bora inaendelea vizuri sana, inaendelea vizuri sana. Na kwa sasa ni hatua ya kugabulia watu viwanja, yaani tuku tunapana maparcelle kwa yeyote mwenye alikuwa identifié tayari iko anapewa parcelle. Hata kama unaenda kupata nani fiche identification leo na ndani ya shamba yako umekutanisha déjà balikuwa balisha borne, ni kumaliza identification na bana kukabidhi parcelle zako mshamba yako. Ile ni étape ambayo tunaendelea kwa sasa. Ingine étape ambayo tuko nayo, unajua siku hizi jana mashini ilipita mashamba na tunaendelea kuandika yeyote mwenye anajua kama tumepita ndani ya shamba yake na tumeharibu mimea. Tunaandika, tulianza kazi ile ya kuandika kwanza siku ya kwanza leo na tutaendelea kesho hadi siku ya tatu, tutaendelea kuandika wale ambao mimea imeharibishwa na mashine, na moja kwa moja wiki kesho tukiwamaliza wote wiki kesho watafika kwenye base yetu, na moja kwa moja wanapewa nani, wanapewa angalau kidogo kadiri ya gisi mimea tumekwenda kuiharibu. Na tuishie hapo. Tunajua kama ijapokuwa wanakuonyesha nani parcel, hatukuisha wala service ya cadastre haikusimamia pale kusema kama haipani vitambulisho. Moja kwa moja processes za contrat ziko zinaendelea, lakini tuliona kia msingi wakati wamepimia mtu lazima wamuonyeshe parcelle zake, kwani kila mtu anahitaji ajui parcelle yake itakuwa sehemu gani, na ile imeendelea kufanywa vile. Sehemu nyingi wameshatia borne, na wakati wanatia borne, we kama hujaandikisha eneo yako fika andikisha. Wakishapima tu na wataacha wanakuonyesha hata ile ile siku wanakuonyesha parcelle zako ziko hapa. Yaani kila borne inaandikiwa numéro, na ile numéro atakuonyesha numéro fulani, numéro fulani, namba fulani, namba fulani, hizo ni parcelle zako.
Mwishowe, Abedi ameomba kwa wananchi wanaolengwa na mradi huo kujitokeza, kwani kazi za kuorozesha zinaendelea ili kuhakikisha kila mtu amepata uwanja kama alivyorejea mara tena.
Hatua hii ya kupana maparcelle haitasimama mwezi wa tano, hii inaendelea, hii inaendelea. Tulisema ni identification ndio tunaweza kusimamisha, lakini étape ya kuonesha watu viwanja vyao ni étape yenye itachukua muda kabisa. Tunaweza kufika hadi mwisho wa mwezi wa sita tunaendelesha kuonesha watu maviwanja vyao, sababu walio wengi tuliwaorozesha na hesabu kabisa isiyopunguka zaidi ndio tumekwisha kuonyesha viwanja, lakini tunajibika tumalizie kila umoja mwenye alipimisha eneo yake ahakikishe tumemwonyesha kiwanja chake ni hiki. Na sisi tunaendelesha makazi zetu, kwani tumesema kama mradi una vipengele vingi vingi. Hii ni sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, sehemu ya tatu na sehemu ya nne, na mpaka pale tutakaposimamisha kazi. Ujumbe ambao tunaweza ambia watu wa Baraka, jueni ya kwamba kazi inapangiliwa siku kadhaa na identification hivi inakaribia.
Kumalizika, tutawaomba kwa wale wenye hawajakuja bado kujiorozesha wajitokeze kwa haraka, ili twende na kazi pamoja, kila umoja apate kuorozesha shamba yake, tusije kumaliza kazi ya kuorozesha mashamba wengine waje wakasema eti sisi bado hatujaorozesha shamba zetu. Ile hatutaki, inaweza kuleta sura mbaya katika eneo ambayo tunaendelesha kufanya kazi, na ndio maana tunaita raia wote mwenye anajua ana shamba pale, ana eneo lake pale ambayo hatujiidentifie, afike haraka tuidentifie.
Na kwa wale wapendelevu wa habari za michezo hivi sasa ni kwamba timu ya FC Katanga Sport yaendelea kushangaza watu katika mji wa Bukavu. Wamepata ushindi wa mabao 4-3. Mengi zaidi, ngoja nimpishe Sudi wa Sudi Valentine ambaye atatujia na mengi katika studio.
Asante Omari Makelele Uzile. Leo katika habari za michezo tuanzie huko Bukavu kwenye mji mkuu wa jimbo la Kivu ya Kusini, tukielezea kwamba michuano ya ligi ya jimbo iliweza kutimua vumbi siku ya Jumatatu ya tariki 20 Mei mwaka 2024 ambako mechi mbili ziliweza kupigwa. Majira ya saa 7 kamili za mchana, klabu ya Katanga Sport kutoka tarafani Fizi waliweza kuwatandika klabu ya FC ya Mitego kwa charaza maboma 4-3, huku mechi ya saa 9 kamili za jioni klabu ya FC Kiliba Stars waliweza kuwatandika klabu ya CS Banderushe bao 1-0. Tukujuze ya kwamba klabu ya Katanga Sport pamoja na klabu ya FC Kiliba Star hatimaye zimejikatia tiketi ya kufuzu hatua inayofuata ya michuano ya ligi ya jimbo ambayo inaendelea kupigwa huko katika mji wa Bukavu kunako manispaa ya Kadutu kwenye uwanja wa La Concorde. Tukiwa tu hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na taarifa zingine zisemazo ya kwamba kocha mkuu wa timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Ima Leopard Mfaransa Sebastien Desabre ametangaza orodha ya wachezaji 25 ambao watapambana kwenye mechi mbili za mtuano ili kufuzu kwenye kombe la dunia mwaka 2026. Desabre amechukua magolikipa watatu ambako ni pamoja na Dimitri Bertaud, Esdras Kabamba na Timote Fayulu. Huku upande wa mabeki amechukua Axel Tuanzebe, Jedeo Kalulu, Arthur Masuaku, Joris Kayembe, Enoch Inonga, Chancel Mbemba, Dylan Batubinsika pamoja na Rocky Bushir. Kwa upande wa wachezaji wa kati ni pamoja na Charles Pickel, Aaron Tshibola, Edo Kayembe, Samuel Moutoussamy, Noah Sadiki, Gradi Diangana, Gael Kakuta, Mishak Elia, Chandrak Akolo pamoja na Theo Bongonda. Na kwa washambuliaji Mfaransa huyo Sebastien Desabre amechukua kwa mara nyingine tena wachezaji wafuatao: yuko Yoane Wissa, Fiston Mayele Kalala, Simon Banza pamoja na Samuel Essende. Hiyo ndiyo orodha kamili ya wachezaji 25 wa timu ya taifa ya DRC Ima Leopard ambao waliweza kuchukuliwa na mkufunzi wa timu ya taifa Mfaransa Sebastien Desabre. Tukumbushe kuwa timu ya taifa ya DRC watapambana dhidi ya Senegal tariki 3 Juni. Imefikapo tariki 7 Juni, Leopard watakuwa tena uwanjani kupambana vikali dhidi ya timu ya taifa ya Togo. Na mwishowe ni kwamba baada ya kuiongoza klabu ya Manchester City ya hapo nchini Uingereza kushinda ubingwa wa ligi kuu nchini Uingereza maarufu Premier League kwa mara ya 4 mfululizo, mkufunzi wa klabu hiyo Pep Guardiola ameshinda jumla ya mataji 17 tangu atue katika klabu hiyo ya Manchester City hapo nchini Uingereza. Naweka nukta kwenye habari za michezo, mwenzangu Mare Makelele Uzile.
Asante sana Sudi wa Sudi Valente kwa habari zako za michezo. Msikilizaji, ndipo unakuja kujiunga nasi, unaendelea kusikiliza uchambuzi wa habari za Radio Kivu katika mji wa Baraka kupitia masafa ya FM kunako mita benda 93.0.
Kampuni Fizon Baraka, Mboko na Misisi ni rahisi kutuma na kupokea pesa cash pote ulimwenguni bila usumbufu.
Hivi sasa tuangazie habari za kitaifa. Ni kwamba kinara wa chama cha kisiasa cha Ensemble pour la République Moise Katumbi Chapwe amelaani vikali shambulio lililokuwa na lenga kupindua utawala wake Rais Felix Antoine Tshisekedi uliofanyika Jumapili ya tariki 19 Mei mwaka huu mida ya saa 10 alfajiri katika mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kinshasa. Mengi zaidi na mpisha mwenzangu Safari Alimasidilwe.
Wahalifu wanne waliotaka kupindua rais wa nchi waliuawa na wengine 40 walikamatwa katika shambulio lililotokea Jumapili asubuhi pa Kinshasa, mji mkuu wa DRC, shambulio ambalo viongozi wa nchi ya Kongo wanataja kama mapinduzi ya utawala. Kwa wale wahalifu waliofariki kuna Christian Malanga, kapteni wa zamani wa jeshi la taifa FARDC, ambaye alikuwa anaishi katika nchi ya Marekani na ndiye ambaye alikuwa kiongozi wa wagaidi hao waliotaka kupindua uongozi uliopo madarakani. Makada wa kisiasa hawakuchelewa na kutoa maoni yao juu ya shambulio hilo.
Bwana Olivier Kamitatu, direkta mkuu wa ofisi ya Moise Katumbi, amesema yafuatayo: licha utofauti wa vyama vya kisiasa, ila ukiukwaji wa kisheria sio njia mbadala ya kuleta amani kwa ajili ya raia wa Kongo na pia kuleta maendeleo ambayo raia wote wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanahitaji. Moise Katumbi amelaani shambulio lililotokea Jumapili kwenye ikulu ya rais na pia shambulio ambalo lilikuwa na lenga kumalizia maisha ya Vital Kamerhe, mkuu kiongozi wa chama cha UNC. Mwangazo wa mambo yote unapaswa kuonyeshwa na kuchukua hatua za kisheria kwa wale walioyumbisha usalama wa Kinshasa. Utafutaji wa kweli usio wa kukamata kwa kupendelea na hukumu ya haraka hata kwa kosa gani nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kamwe mzunguko wa vurugu ambao imekwama, damu ya Wakongomani haipaswi kumwaga na Wakongomani wenyewe, alisemayo Olivier Kamitatu, direkta mkuu wa ofisi ya Moise Katumbi. Chama kilichopo madarakani UDPS hakijasema chochote kuhusiana na shambulio hilo. Vile vile chama chake Joseph Kabila Kabange, rais mstaafu wa nchi ya DRC, hakijasema chochote pia. Tukumbushe kuwa viongozi wa nchi ya DRC wanaendelea na kufanya uchunguzi kwa ajili ya kufahamu chanzo zaidi cha tukio hilo na kubaini viongozi waliojiingiza kwenye shambulio hilo. Sina la ziada, naweka nukta kwenye habari za kitaifa.
Hivi sasa ni habari za kimataifa, na kule Burundi ni kwamba kiongozi wa chama cha kisiasa cha MCR Profesa Juvenal Ngorwanubusa ameitaka serikali kufanya uchaguzi wa kina kufuatia shambulizi ambayo yamekuwa yakifanyika mjini Burundi, hasa mjini Bujumbura. Mwenzetu wako Bujumbura, Burundi, Bukuru Elias Daniel ametuandalia ripoti ifuatayo.
Unatakiwa kufanyika uchunguzi wa kina kuhusu mashambulizi ambayo yamekuwa yakitekelezwa na watu mbalimbali nchini Burundi, hasa mjini Bujumbura, kama anavyozungumza Profesa Juvenal Ngorwanubusa, kiongozi wa chama cha kisiasa cha MSR.
Ibintu vy'umutekano igihugu cacu kirabizi kuva kera, kandi kugira ngo ivy'umutekano bitore inyishu naho nyene habaye ibiganiro, murazi ibiganiro mahoro y'imyaka mikeyi bivuye Arusha vyaratumye igihugu gisubira kiruhuka gatoya.
Suala la usalama mdogo nchini Burundi inafahamu namna ya kufanya. Tangu zamani kulikuwa na mazungumzo na inapaswa kwa hivyo. Mnafahamu kama mazungumzo yaliyofanyikia Arusha yalisababisha nchi kuwa katika hali ya utulivu. Kwa mfano, kwa sasa huwezi kuona watu wanaishambulia nchi hata masaa hayajaisha wakamata watu na kutangaza kuwa mtu huyu ndiye aliyehusika.
N'ubu nyene ntushobora kubona baza kudutera amagrenade Bujumbura, amatohoza akwiye, ayo matohoza kandi arimwo abantu benshi, ntarimwo umugwi umwe, bashaka batume ko mbere n'abahora badufasha kugira ngo badufashe
Kunakuwa na uharakini. Uchunguzi kwanza unafanyika, ndipo inatangazwa na uchunguzi ufanywe kwa kushirikisha kamati inayokuwa imewekwa. Na baada ya uchunguzi kukamilika, ndipo hatua zichukuliwe, hasa kwa pande mbili kukaa chini, lakini kwa msaada wa wanadiplomasia na watu wengine, ili suluhisho lipatikane.
ayo matohoza. Hanyuma tubonye aho ikibi kiva, tuheze twemere dutume ko abantu baje hagati babe bagishinga ntahe kugira ngo twumvikane.
Katika shambulio lililotokea hivi karibuni mjini Bujumbura, watu 38 ndio walijeruhiwa vibaya, serikali ya Burundi ikishutumu Rwanda na kundi la waasi kuhusika katika shambulio hilo, lakini Kigali ikikanusha shutuma hizo. Nikiripoti kwa niaba ya Redio Kivu Baraka kutoka nchini Burundi, Bukuru Elias Danieli.
Asante sana mwenzetu wa huko Bujumbura, Burundi, Bukuru Elias Daniel kwa kuweza kutuandalia habari hizo za kimataifa. Hivi sasa tuangazie habari za wanaripota wetu kutoka sehemu mbalimbali. Tuanzie kule Butembo, jimboni Kivu Kaskazini, ni kwamba baada ya maziko ya watu 35 waliouawa kupitia bombe zilizorushwa na waasi wa M23 kwenye kambi ya wahamiaji wa ndani ya Mugunga, hatimaye Bwana Kilumbiru Muasa wa chama cha RCD KML ameomba serikali kuu ya Kinshasa kufanya nguvu ili kukomesha mashambulizi hayo yanayosababishwa na waasi wa M23 jimboni Kivu Kaskazini. Zangose Movis wa Kapuni kutoka Butembo ametuandalia ripoti kamili.
Baada ya maziko ya mili ya wakongomani wakimbizi waliouawa katika kambi la Mugunga na M23, maoni yazidi kupanuka. Bwana Chilumbiro Muhasa wa chama RCD KML mjini Butembo aomba kwamba serikali ya Kinshasa iwe na dhamiri thabiti katika malengo ya kuziba njia kwa uasi unaoendelea.
Omwana omwe de 10 ans omwana oyu akakwirachi ngathuwithe barafiki setele moma eriminya kwesi abandu bane betu me edunia yosi moyahudi siyali yukabuwa wamabikachiro opération kwanza UPDF yakola contre nani amabombe kwanza mwabayika contre abandu mubo iyo omukakulia nani ibi ADF muyabamemba wabo la MONUSCO il faut interpeller.
Kwa nini kuwaua watoto wa umri wa miaka chini ya 10? Ikiwa tungelikuwa na marafiki katika ulimwengu, tungelitambua ni aina gani ya urafiki. Ukikumbuka shambulio za UPDF, ni kwamba MONUSCO ilisimama na kuomba Museveni, rais wa Uganda, kusimamisha shambulio hizo za Uganda, kwa kuwa Bintou Keita alinena kuwa Ni watoto ambao wanalengwa katika shambulio hizo.
Mwana ule kabwati amaimaji wotolangira omukambi ke mwana ule kabwati c'est de la sauvage.
Ni kwamba watoto ambao wanashambuliwa leo hii katika eneo zetu ni watoto ambao hawatazamiwe na MONUSCO, lakini watoto wale ambao wanakuwa kwenye shambulio huenda pengine wapatikana kwenye M23 na ADF.
Mwana ule kabwati ne bana arenga bano bo Bintu Keitasi balia wa ADF, abana bo Bintu Keitasi bali M23 mais abakongolisi ba voilà bantu baholire amaimaji kitu abandu bano baka kwirachi
Kwa upande wetu hakuna watoto.
Ni kwa yeye na kuomba Kinshasa ili rais wa Rwanda Paul Kagame ashikwe na ajiteteye kuhusu uasi anaoufanya DRC kwa kuwa damu imemwagika nyingi.
Ngo Kagame anamukolabyo iye sito mukongo. Ça s'appelle terrorisme d'État.
Kagame anaua Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Se chende chindu ekyo nangabugha apa eryalisha abantu abo même si bakabwa ni kabwana, oui, lakini le Congo doit s'organiser de façon que abantu abo bashalibisibawa.
Hiyo ni shambulio kali kabisa. Hakuna kitu ambacho mimi nakitazamia kitendeke ila ni kumshika kiongozi wa kundi hilo ama kuweza kulipishia kisasi. Kagame anastahili ashikwe na atupwe gerezani kwa kuwa ni yeye ambaye anachochelea hiyo hali, na ni Rwanda ndiyo inasaidia waasi kama Corneille Nangaa alivyonena wazi kuwa anapata mswada wake toka Rwanda, kwa kuwa hakuna yule yoyote ambaye atasimamisha uasi wake asipokuwa na mswada wa nje.
Corneille Nangaa abulya Corneille Nangaa kolusakala kwalengelwamo ne suis pas hypocrite mwabuka wazi ate nosiro mundu katoke kikapula msaada waingalusa wayi wa Rwanda mwabe clair ati na ati na bala bana tout le monde avait du soutien. Moi c'est que le soutien et quand ça non ni Rwanda évidemment, il faut tout faire pour que
Upande wake Akayesu Baba wa chama Ensemble pour la République, huyu aomba DRC iandae vita viitwavyo bila mpango system vitakavyomaliza uasi unaoendelea.
Comment expliquer que bakautusa kwesoko mwetale netekete de sécurité muyaluya à la erisuri yasakiro kwa aéroport international Goma kolera beitwe tukakoka nare twalaka.
Rubani wetu alipita katika anga ya Rwanda na ndege yetu aina Sukhoi. Mlitazama jibu ambayo Rwanda ilitoa ni kwamba ndege yetu aina Sukhoi ilishambuliwa na mizinga.
Tukumbushe kwamba siku zilizopita M23 ilitupa mabomu ndani ya kambi la wakimbizi Mugunga, si mbali na Goma. Watu 35 wakafariki na wengine wengi kupatwa na majeraha makali. Butembo, Nzankosi Muviswa, Redio Kivu Baraka.
Tumalizie na huko Kalemie jimboni Tanganyika ni kwamba mtu mmoja ameuawa kwa kuchomwa moto na raia wenye hasira kali kisha kunaswa akiiba. Tukio hilo limeripotiwa usiku wa siku ya Jumapili kuamkia Jumatatu ya wiki hii tunayo katika kata la Mahito mjini Kalemie. Radio Kivu Kalemie tunajiunga na mwenzetu Olombo Didie Doctor kwa ripoti kamili.
Inakuwa ni kijana ambaye kwa bahati mbaya majina yake bado haikufahamishwa. Huyu alikuwa anapoteza uhai kisha kushikwa na raia usiku wa Jumapili kuamkia Jumatatu kama na hii. Kufuatana na vyanzo eneo kama na hiyo ya tukio vinaeleza kwamba kijana huyo inawezekana alikuwa anakamatwa kwa kesi ya wizi. Wakiwa katika hali ya hasira kusababishwa na kesi ya wizi inayokuwa inajirudilia mara hizi mjini Kalemie, raia walikuwa wanachukua hatua ya kujiamulia wenyewe pale walikuwa na mchoma moto akiwa mzima muanga kama na huyu. Mwenyekiti wa mtaa Maito Jean Pierre Ngoi ambaye tulimkuta maeneo ya tukio anaeleza.
Tumepewa taarifa asubuhi mapema leo kusema kama pembeni ya mto Kalemie kuna maiti na lala, ni mwizi alikamatwa usiku na watu ambao hatuwajui. Wanasema ni mwizi alikamatwa, hatujui wapi, hatukuona vitu ambavyo aliiba, lakini kwa mshangao tunakuta ni maiti tu iko pale. Sisi kama vile wahusika na waongozi wa hii entite hatukupasha kunyamaza kimya, ndio kwa maana tulitoa mwito kwa waongozi wa serikali ya ngazi ya juu kama vile burgomestre na wengine wahusika, na tunashukuru kwa sababu mpaka sasa hivi wakati tunapokuwa hapa tunamuona burgomestre baba wa komini ya Kalemie amekwisha kufika. Tunaamini kama suluhisho itafika, na wamoja wa jamaa ya marehemu wamekwisha kufika hapa. Kile ni kitu ambacho wakubwa kwa kile kinachowahusu watajua namna gani ya kuweza kufanya kusudi mwili huu upate kutoka hapa na kwenda kuzikwa ikiwezekana kwa ruhusa ya serikali.
Huyu anakuwa anahuzunishwa kuona raia kwenda kujichukulia maamuzi nafasi ile ambayo vitengo vya sheria ndiyo ilitakiwa kufanya kazi yake.
Wakaaji wa maeneo yetu ambayo tunaongoza hatuwaruhusu kujihukumia kwa namna hii. Ikiwa kama mtu amekamatwa katika vitendo vya uwizi ama kwa vitendo vya aina yoyote ile, sio kujihukumia, bali kuleta ule mtu kwa wahusika, kuanzia kwetu sisi kama vile waongozi wa avni, na sisi tunajua namna gani ya kuweza kurefere ile dossier kwa wakubwa wa serikali wanaohusika, sio kujihukumia, ni vitendo vinavyohukumiwa kabisa na serikali.
Mnyampara wa tarafa ya Kalemie ambaye alikuwa anapewa taarifa Alikuwa anajielekeza maeneo kama na hiyo ya tukio. Nafasi hiyo moja kama Inza wa Ntambi Pierre anakuwa anasikitishwa kuona raia wa eneo lake la uongozi kwenda kujichukulia maamuzi. Ni kwa hiyo anakuwa analika raia wa eneo yake ya uongozi kupeleka kesi kama na hizi kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kuvisaidia vifanye vyema kazi yao. Nikiripoti kutoka Kalemie kwa niaba ya Radio Kivu, Olombwe Didier Doctor.
Ni kupitia ripoti ya mwenzetu Olombo Didier Doctor ndipo nimeweka nukta katika uchambuzi wetu wa siku ya leo. Mimi niliyokusomea ni Omari Makelele Uzile, upande wa pili nilisaidiwa na kijana Antoine Malashi. Nasema bye bye.
Taarifa hii ya habari ni kwa udhamini wa kampuni ya kutuma na kupokea pesa Fizi One.